Bwana, moja kati ya trending story ambayo kwa sasa inazidi kuenea kwenye mitandao ya kijamii ni story kumuhusu mwanamuziki kutoka katika record label ya The Next Level Music ambayo inamilikiwa na Rayvanny. Hapa anamzungumzia msanii Mac Voice. Sasa ile video bwana, kikweli inahuzunisha kama unavyoona hapo, huyo kijana ameonekana akiperform, sijui niseme kwenye kibanda, sijui banda la mpira, yani nashindwa kuongea moja kwa moja. Kama unavyoona hapo kwenye video ni kwamba story hii imetia sana huzuni kwa watu na watu wengi wametokea kumlaumu Rayvanny kama vile ameshindwa kufanya management kwa kijana wake, na almost kama miaka miwili sasa inasogea tangu kijana huyo atambulishwe, lakini hatujaona chochote ambacho amekifanya. Yani alianza kwa mbwembwe, mwisho wa siku tunaona ukimya umetawala. Sasa maswali yameibuka ni kwamba management imeshindwa kumsimamia kwa sababu tumeona ukimya wa muda mrefu. Kwa sasa ni kama anatimiza mwaka hivi, kama sio mwaka basi hata miaka miwili, yani amekuwa kimya, hajatoa hit song ya aina yoyote. Sasa watu wamekuwa wakijiuliza imekuwaje, na tuliona hata Rayvanny wakati anaondoka Wasafi aliongea maneno mengi kwamba Wasafi wanashindwa kumanage, sijui walikuwa wakitumia pesa zake vibaya. Mwisho wa siku akaondoka na kuanzisha lebo yake. Sasa tunaona hata yeye pia dhahiri kwamba ameshindwa kumsimamia msanii wake mpaka anaenda kuperform. Sasa maneno yamekuwa mengi kwenye mitandao na watu wamezungumza kauli fulani hivi zenye kuumiza na kuona huruma kwa kile ambacho kinaendelea kwenye mitandao ya kijamii. Kama unavyoona hapo, kwa msanii huyo kwa kweli hakustahili kuperform sehemu kama hizo, na watu wengi wamekuwa wakilaumu na kusema kwamba Rayvanny amekuwa akijitafuta yeye mwenyewe pasipo kuwatafutia watu wake, yani ambao amewasaini katika record label hiyo. Huyo ni Mac Voice. E bwana, mimi ni Yusko the Boss na hii Yusko TV. Tuambie kwenye maoni, unadhani kwamba Rayvanny anakwama wapi kumsimamia kijana huyu na kipi kifanyike ili kijana aweze kurudi kazini? Bye bye.